Anaichukua Simba na Simba inafanya vizuri misimu minne. Sawa? Mwekezaji wa sasa hivi wa Yanga, sawa, GSM, kwamba aisaidie ile timu.
GSM.
Lakini katika kuisaidia ile timu, nawapa hii faida yenu na wale wengine ambao wasiojua, mtajua hapa. Katika kuisaidia timu, huyu mwekezaji alikuwa hana business au biashara ya kumtambulisha kwenye anga ambazo yeye akiichukua timu kama Yanga atatumia nembo gani ili atambulike. Alikuwa hana hizo biashara zinazotambulika. Hapa wengi wenu GSM mlikuwa mumjui hapa. Unaelewa? Wachache mimi nilikuwa naijua Home Shopping Center. Wangapi walikuwa naijua?
Mimi hapa.
Eh?
Mimi hapa.
Wachache sana hapa, hata waandishi wenu wachache sana. Unaelewa? Na hiyo Home Shopping Center sio mmiliki gharibu. Mmiliki ni kaka yake Saidi ambaye ndio mwenye jengo la China Plaza. Umeelewa? Hiyo nawapa hiyo. Sawa. Kwa hiyo kilichotokea hapo sasa, huyu ikabidi sasa aanze kufanya mchakato wa kuprocess biashara ili akiwa mwekezaji aanze kutangaza bidhaa zake. Akaja kwenye magodoro, akaona biashara inaenda sio kubwa. Unaelewa? Kipindi Mohamed anawekeza Simba, vitu anavyozalisha Mohamed nafikiri wengi wenu mnajua. Ngano, juisi, maji, unaelewa? Sio ice cream nini hivyo. Huyu bwana ikabidi aanze kupingana kwenye biashara, nataka nifanye biashara kama anayofanya Mo. Sawa? Sasa wewe unataka ufanye biashara kama anayofanya Mo. Mo kisha jitengenezea tayari brand kubwa. Bidhaa ya Mo unaipata kwenye jezi za Simba, mashabiki tunavaa. Nani asiyejua Mo Cola? Nani asiyejua Mo Extra? Kila mtu anaijua, sio? Kwa hiyo ili sasa wewe biashara yako iweze kwenda, lazima apatikane mtu wa kwenda kuififisha biashara ya mtu mwingine. Ndo anachukuliwa Mangungu. Ndio maana mimi nawaambia mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, mnamjua Mangungu kaja kwa kazi gani Simba? Anachukuliwa Mangungu alikotoka, analetwa pale. Mangungu kaletwa na huyu, mnamsikia, umesikia kauli hapo? Anakuambia wameletewa. Ina maana hata alipokuwa pale walikuwa hawajui huyu mtu yupo, lakini unajua kuna mtu unaweza ukawa sehemu hii kwenye hivi tunasema vijiwe vyetu au tunasema matawi yetu. Unaelewa? Likitokea amsha amsha unasema jamani mimi mwenzenu naye mwaka huu nataka nigombee nafasi fulani. Wenzio wanakujua. Lakini baada ya process yao walishazifanya, lakini wameletewa Mangungu kwamba huyu anataka uwenyekiti. Sawa? Aliletwa na nani? Wanajua wenyewe. Unaelewa? Lakini nisikilizeni mimi niwaambie. Mangungu kaletwa na watu wakubwa sana wa serikalini. Kaeni nalo hilo. Sawa? Kaletwa na watu wakubwa sana kutoka serikalini, kaja pale. Kuja kwa mantiki moja tu. Tunataka uipe ubingwa Yanga mara 10 mfululizo ili bidhaa za GSM ziweze kusurvive. Sijui mnanielewa?
Ndio huo ndio ukweli.
Wengi hawaelewi, wengi wanashabikia tu Mangungu atoke, Mangungu hawajui kaja kwa kazi gani, na ndio maana uwigo wa Mangungu alikuwa anataka kugombea ubunge, sio msimu huu. Kachukua fomu. Anaingiza hela kubwa sana Simba kuliko hata akichukua fomu kwenda kugombea huo ubunge.
Mamilioni ndio maana hataki kutoka.
Mnanielewa si nikwambie? Taarifa za huyo Salah ambaye mdogo wake na Gharibu mimi nimezitoa muda mrefu sana. Unaelewa? Vikao vingi, achana na sasa hivi wanakaa vikao vya wazi. Wamekaa vikao vingi sana vya siri. Salah anaitaka Simba.
Simba
Na hii yote ni kumfifisha Mohamed Dewji na biashara zake na kumfifisha Mohamed Dewji ndani ya uwekezaji wake wa Simba Sports Club. Kwamba bidhaa zake hivi sasa hivi Simba inavyofanya vibaya, watu waanze kama hivi tunasema tunasusia jezi, watu vinywaji vya Mohamed hawanunui, ngano ya Mohamed watu hawatumii, biashara yake inazidi kuwa down. Misimu kama nafikiri mwaka jana mwaka juzi Mohamed alikuwa anaongea BBC, nafikiri alikuwa anahojiwa. Anakwambia katika bidhaa zake zinazofanya vizuri ni Mo Extra. Inafanya vizuri sana sokoni. Na ndio iko kwenye nembo ya Simba Sports Club Mo Extra, sio? Lakini leo hii haya tunamwangalia GSM ana biashara gani? Anajiboost, sio? Ni energy.
Anabokola.
Na sasa hivi mimi kwa taarifa zenu nawapa tu ambazo wengi hamjui. Ana kiwanda kikubwa sana cha ngano anakitengeneza. Hivi karibuni ataanza kuuza GSM ngano. Kaeni nalo hilo. Unaelewa? Kwa hiyo ukweli uliokuwepo hapa, kwa nini mashabiki ambao tunaojielewa tunasema Mangungu hatufai, tunajua Mangungu kapandikizwa. Na katika kupandikizwa kwake Mangungu hana hela, kila mwanachama wa Simba ampe. Hawa mnawaita sio kina nani machawa anapewa hela. Hana hela hizo. Lakini kuna mtu nyuma ndo anampa hilo fungu la kufanya hivyo vitu. Na hata hivyo vikao vya ndani alivyoenda kuwachukua wanachama na kwenda kukaa, alivyoenda kukaa nao pale Gwambina kuwashawishi kwamba waanze kuzungumza huko pembeni kwa wanachama wao kwamba Mohamed hafai kuwekeza. Hii sio mara ya kwanza. Msimu uliopita wakina Masudi walisema kwamba Mohamed anadai mpaka boxer za wachezaji. Mchicha sijui anadai. Si ndio hao? Sio?
Wao watu wa shilingi ngapi Simba?
Lakini leo hii tunakuja, huyu Mohamed ni familia ya Simba. Kwanza tujue kitu kimoja, Mohamed ni familia ya Simba.
Unaelewa? Licha ya uwekezaji wake anatumia gharama kubwa, lakini ni familia ya Simba. Hapa Tanzania sasa hivi tunaozungumza, vilabu ambavyo vinajitegemea hata kupata uwanja tu wa mazoezi ni Simba na Azam. Unaelewa? Sasa hivi amekuja na KMC, unaelewa? Lakini viwanja bora kabisa vya mazoezi ambavyo Mohamed Dewji kwa muda wake alioingia akavitengeneza pale Bunju. Wanachama wengi wa Simba walikuwa hawajui kama Bunju tulikuwa tuna eneo, lakini baada ya kuingia Mo kaweka pale mazingira mazuri, timu sasa hivi hatulipii sehemu ya kufanya mazoezi. Lakini bado unaona kwamba katika mfumo ambao unaelekea sasa hivi, unaelewa? Unakuta bado kuna viongozi hawamtaki Mo kwa sababu ni muundo ambao umetengenezwa kabisa wa kumnyong'onyesha Mo. Lakini sijui kama Mo anajua au hajui. Na watu wengi wanahisi kwamba kuna watu wengine wanasema kwamba Mo ili analijua, labda anafanya kusudi. Mimi niwaambie kitu kimoja. Ukishakuwa tajiri unazungukwa na machawa wengi sana, asilimia kubwa. Kwa sababu wale watu wengi wanataka wakule wewe pesa na sio wewe uweze kupata manufaa. Unaelewa? Mo kazungukwa ndani ya uongozi wa Simba na machawa wengi sana kuliko watendaji wa kazi.
Kabisa.
Uchaguzi uliopita ambao uliomuingiza Mangungu, Jumamosi tulikuwa tunacheza mechi na Coastal Union uwanja wa Mkapa. Jumapili ilikuwa ndo siku ya uchaguzi. Kuna baadhi mimi nawajua. Sawa? Kuna mtu mmoja Mnyakyusa mwenzangu wa kutoka Mbeya huko. Akawa anazunguka na bendera pale uwanjani siku yetu tumekaa. Mangungu iwe isiyo lazima apite, Mangungu iwe isiwe. Lakini wanachama wa Simba mimi ninavyojua hawakumpa kula za ndio Mangungu, huu ndio ukweli. Mangungu kapita kwa kula ambazo za magumashi. Tusiongee kupepesa macho.
Kuna kura zilitolewa photocopy pale mabox mengi.
Ushirika kwa Try Again.
Unaelewa?
Zilipigwa kwa Try Again
Nguvu iliyotumika, unaelewa, ya Try Again kumweka Mangungu pale na nyuma yake Try Again anajua yuko nani. Kwa hiyo hii wanasema hii biashara ambayo ya ushindani kati ya Mo na GSM ndio inapelekea sasa kwenye uharibifu wa timu nzima ya Simba. Kwamba sasa inaonekana Simba anapoteza pointi uwanjani, anapoteza vikombe, kwa sababu leo hii ukizungumza kwamba Simba kwamba yenyewe ni timu ambayo inajijenga timu ina zaidi ya miaka 80 inajijenga nini? Sasa hivi ni kusajili wachezaji wazuri waje wakupe mantiki, na mantiki ni moja tu kwamba ni vikombe kwenye draw. Unaelewa? Simba tunahitaji tucheze fainali ya shirikisho kama tulivyocheza, tuchukue kikombe. Lakini hebu angalia, mimi nina ushahidi na watu, unajua mimi sizungumzage ovyo ovyo, nazungumza vitu ambavyo ninavyovijua. Kuna mtu kanionyesha, kaniambia kabisa kwamba Mohamed alikaa, sawa, alikaa na Try Again, alikaa na Mangungu kwenye vikao vyao wanapokaa. Mohamed aliwaonyesha baadhi ya wajumbe meseji, baadhi ya kiongozi hao wawili akituma meseji kwamba Simba asiende kucheza. Yaani hii fainali ya shirikisho ilitakiwa tusicheze, tuishie pale pale robo, kwamba yeye ana faida, kwamba tukienda sisi tukicheza nusu tutafaidika vizuri. Yaani hebu kaeni kwanza tafakarini hiki kitu. GSM ana nguvu gani ya kuwashawishi baadhi ya viongozi wa Simba wakaisaliti Simba na wakamfuata yeye?
Si Mangungu yupo pale kaka.
Ina maana ni nguvu ya pesa. Ina maana sasa viongozi pale wa Simba waliokuwepo ni wengi wanatumika kibiashara zaidi na GSM na sio kuinufaisha Simba, na ndio maana tunasema Simba hatumuhitaji Mangungu na bodi nzima. Kwa sababu mimi nina uhakika hata watu wa bodi mimi nawapigiaga simu, jamani mbona tunafanya, anakwambia mbona kuna hiki na hiki na hiki imeendelea. Nikamwambia wewe uko kwenye bodi, kwa nini usizungumze? Akamwambia mimi nitazungumza vipi, siwezi kuzungumza. Unaelewa? Kwamba wanaogopa, wanatutumia sisi tuje tuzungumze. Mimi nawaambia
Kwanza influencer
lakini watu ambao, sikilizeni, hivi vyombo vyenu vya habari tunavyozungumza hapa, nendeni kwenye comment pale, angalieni tunayozungumza na wale wanaozungumza against na sisi. Hebu angalieni nini kinachoendelea, kwamba ni vitu vikubwa sana vinaendelea, kwamba watu wanatamani Simba, hawa viongozi watoto wanataka mabadiliko. Nkwabi alipoona kuna vitu haviko sawa, alijiuzuru, Simba ikastep ikakaa vizuri, au sio? Lakini sasa hivi kila mtu Mangungu, kila mtu Mangungu. Sio kwamba Mangungu tunampenda sana na sio kwamba yeye ana jina zuri sana, unaelewa? Mangungu ni kiongozi jeuri sana, unaelewa? Ni mtu ambaye hawezi kwanza kuongea. Hivi ninavyozungumza sasa hivi hapa tuna mwenyekiti wa matawi. Mara ya mwisho matawi yamefanya uchaguzi lini? Hakuna mwana Simba mwenye ushahidi.
2011.
zaidi ya miaka 14 ama
Unaelewa? Mangungu kazi yake nini? Ngoja niwaambie vizuri. Mangungu yeye ni mwenyekiti wa Simba Sports Club. Sawa? Mwenyekiti wa upande wa mwekezaji alikuwa Try Again ambaye sasa hivi ni Mo mwenyewe karudi pale. Yeye anasimama upande wake kama mwenyekiti. Akiingia kwenye ile bodi, yeye anasimama kama mwenyekiti wa bodi yote. Lakini Mangungu yeye ndio yuko upande wa washabiki. Na maana sisi tunapopiga kelele kwenye hii dabi, kwa nini hawatugei taarifa? Mimi mmoja hapo nilimpigia simu mwenyekiti. Unaelewa? Nikamwambia mwenyekiti, mechi leo kweli tunaenda kucheza? Akaambia nani kakwambia? Nikamwambia mimi nakupigia simu wewe mwenyekiti, nataka kujua. Unaelewa? Mechi tunacheza au hatuchezi? Akaniambia tutawapa taarifa. Ina maana mechi haichezwi. Mimi niko Dar es Salaam, saa 6 ndo naona kwenye peji ya Simba imepostiwa kwamba mechi tunacheza. Kila mtu anashtuka.
Nilienda uwanjani kwa sababu tiketi nilikuwa nishanunua, nikasema ngoja niende uwanjani. Lakini kilichotokea, hata baadhi ya waandishi walinioje, nikamwambia tunakuja kumkabidhi Yanga leo kombe lake. Hauwezi ukaenda kucheza na Yanga mtani wako, mechi ambayo wewe hujajiandaa kisaikolojia, wachezaji wametoka kudai hela, mwekezaji anasema kabisa kalipa, alafu kwamba hela zile hazijafika kwa wachezaji, alafu unategemea uende ukacheze dabi ushinde. Ni kweli kitu kama hicho? Eh? Kitu ambacho hakipo. Sawa. Mechi.
Anamalizia
Mnandi, sema Mnandi, sema Mnandi.
jamani, Wadisa anamalizia dakika chache, natoa summary tunafunga. Sawa? Twende maswali walimu press tena.
Ndugu zangu waandishi, asalamu alaikum. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitaanza na kauli mbiu ya inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kwa ajili ya Simba tunapokea comment nyingi za vitisho kwamba mtoto angalia maisha yako utayakosa. Nimeshasema hakuna damu pua yake aloangalia juu. Sawa, kulu nafsi dhalika limauti, kila mwanadamu ataonja umauti na kila mwanadamu pua yake imeangalia chini. Tuko tayari kwa lolote, tuko tayari kwa chochote. Meseji ya Murtaza Mangungu imefika kwa Mohamed, kwa Dr. Mo, sawa, mshabiki na mwanachama wa klabu ya Simba kindakindaki ambaye anajitolea kwenye raha, anajitolea kwenye shida. Wale machawa wote sasa hizi walikuwa kwenye raha, tuko nao kwenye msiba. Huu ni msiba. Kwa hiyo tuliobaki kwenye msiba tutazika sisi, hata tukiwa watu watatu. Hapa tuko watu wanane tu. Simba tuko watu wanane my friends. Leo hapa tuko watu wanane tu. Ndio tuko hapa kwenye hii place ya waandishi nyinyi wote wa habari. Huu utakuwa ujumbe utafika kokote pale. Kauli yangu ya kwanza, ombi letu, kauli yetu ni aluta continua. Mapambano bado yanaendelea, hayajaisha. Tunamuomba Mama Samia, Rais kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa 10. Watu waliandamana kila kona ya nchi. Wazee wetu waliibuka kila siku, walikuwa wanaitisha press kwa jibu nyuma mwiko. Lakini leo hii wazee tukawapusha wakaitisha press mara moja tu wakiwa wanamtetea Murtaza Mangungu, maana atake asitake. Tukihamasisha leo mashabiki na wanachama, tumfuate hatua kwa hatua kila kiongozi, Mangungu na wajumbe wake. Huo uwezo sisi tunao na nguvu tunayo na nia tunayo, ila hatutaki kuchafua amani ya nchi. Tunakuomba kama uliwaita Chamwino watu wakawe mabingwa, tunaomba muite tena Murtaza Mangungu atuachie timu yetu. Alikuja kwa nia njema, mikono nyuma, naomba kula, nitaenda kufanya hili na hili. Kashi, tunaomba Murtaza muite huko atuachie timu yetu. Kama anataka kichwa mkuta mchunga 2012 kaenda kuachia timu si akiwa wapi, basi naye kitamkuta. Hatuogopi meseji, hatuogopi nini. Tumekata kadi za wanachama kwa nia njema kuitakia mema timu yetu, lakini mpaka leo hakuna kadi zinazotoka. Watu wanataka kujisajili, kadi hakuna. Mtu anachukua mashine anaenda kuweka nyumbani kwake. Ile mashine ya Murtaza ile ni mashine ya klabu ya Simba, inatakiwa ikae kwenye ofisi za Simba. Swedi Nkwabi kakaa Simba kuwa anamshindikizo kuwa nini? Mkwabi kajiuzuru Simba, na ofisi za Simba zilikuwa pale pale Msimbazi. Leo ofisi ziko Macho Masaki. Kwa mimi nikitaka kutafuta kadi za wanachama wangu niende wapi? Macho Masaki. Nifike Kariakoo nipande gari niende Masaki. Ofisi za Simba ziko Masaki. Makao makuu ya Simba iko Masaki. Huu si ujanja ujanja tunaoletewa. Kwa hiyo tunaomba sawa viongozi wetu, wajumbe na mwenyekiti Murtaza Mangungu, huu ni muda wa kuacha timu. Na kuna watu wanazungumza kuhusu katiba, si katiba haina nguvu kwa mwenyekiti wa bodi. Kama wewe uliona katiba haina nguvu, kwa nini ukutoka na kusema kwamba hii katiba mimi hainiruhusu kuongoza? Unawezaje kwenda kuchukua kiti wakati kuna moto ndani? Maana umekubali kuongoza kwenye moto. Usiwadanganye watu, alafu unaenda kujibu huko nyumbani kwako. Mechi umeleta timu kama gunia la chumvi na kujibu nyumbani kwako. Mimi nina kosa gani? Si ungesubiri mechi ishe utujibu? Kosa gani unajibia nyumbani kwako? Kwani kula ulivyoomba uliombea nyumbani kwako? Si ulipita kwenye matawi kuomba kula? Alafu saizi unatuma meseji za ziaka, za vitisho. Haogopi mtu kwenye nchi hii. Kama wazee wa nyuma mwiko waliandamana na vijana kina mama, na sisi ni muda wetu sasa wa kudai haki yetu ndani ya Simba. Mwekezaji wetu Mohamed Dewji amefanya kazi kubwa kusimamia mpira wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa. Mpira leo unasema tuna ligi namba 4. Ligi namba 4 bila Dewji kungekuwa na ligi namba 4. Singekuwa inaitwa ligi namba 14. Tusidanganyane. Mpira wa Tanzania umeinuliwa na Mohamed Dewji, hakuna mwingine. Wewe huyo muuza mboga mnasema tajiri. Huyo tajiri, yule bosi wa kubadilisha mboga nyumbani, hawezi kuwa tajiri yule. Ataweza kuwa eti leo hii kuna wachezaji wamekuja, eti tunasemekana nyuma mwiko wamepita nao. Wamepita nao wapi? Oysterbay au Masaki? Tusidanganyane. Tuambizane ukweli, kuna watu wako mule ndani wanajifanya timu msimu uliopita tumeondoa maduka. Yale yalikuwa maduka. Simba tukuondoa maduka. Wale kina Saido, kina Chama walikuwa mbuzi wa kafara, hayakuwa maduka. Maduka bado yapo ndani ya Simba. Maduka ni kina Murtaza Mangungu na wajumbe wake. Ondokeni Simba. Try again wewe namba 1 kwa sababu ndio umeharibu katiba ya Simba. Kuna wengi hawajui katiba nani kaharibu.
Try again.
Waliosimamia proposal ya mchakato wa mabadiliko ya Simba, mimi nikiwa bado sio mwanachama.
Try Again na Idi Kajuna. Wao ndio walisimamia mpaka katiba inaenda kupitishwa. Ilivyokuja rasimu ya katiba kwa wanachama haikurudi. Imeenda moja kwa moja Ustaz Messi kaenda kupitishwa kwa sababu Simba wametoka kwenye msoto wanataka mabadiliko. Wao wakaenda akabadilisha, wajua watu mabadiliko ya aina gani. Hasa mwisho wa siku ndio kama eti tunaitwa Viola. Sio kuitwa Viola. Sisi timu kubwa Afrika namba 5. Leo tunaitwa Viola na leo wanaandika barua kuomba wacheze na sisi kwenye siku ya mwananchi. Mbona siku zote walikuwa waombi? Walikuwa wapi? Kwa hiyo tunaomba chonde chonde viongozi wa klabu ya Simba, hatuogopi meseji, hatuogopi kutupigia simu. Achieni viti mapema. Usiache kutuambia mnasajili wachezaji. Mnasajili wachezaji nyinyi mmetoka. Mwaka jana mmesema Simba kuna maduka. Mwaka huu kuna nini? Eti kile chama walikuwa maduka. Haya mwaka huu tumekosa ubingwa. Duka nani? Au kuna magenge pale Simba? Ondokeni. Msituchanganye, ondokeni. Kuna watu wameenda KMC hapa wamezuiliwa kisa kusema mechi bado hizi mbili tu. Mtu kama Mwakitalima ni mtu kama MC, kila hamasa Simba yupo. Mwakitalima kwenye dabi ya kuwepo. Kisa akasema mechi mbili. Eti Simba timu mtu anaingia pale hata tiketi yake anazuiliwa asiingie VIP. Wewe umemkatia wewe ile tiketi. Alafu unajiita mimi kiongozi wa Simba. Jamani, kwenye hili narudia tena, mama tunakuomba muite huyo mwamba tena Chamwino. Mapema hata wiki siishe, tusikie kajiuzulu. Haya ndo malengo yetu. Sisi tunatakia mema timu yetu. Kama mnataka mwima mwiko wabebe ubingwa, waendelee kubebwa, lakini sisi watupe mamlaka yetu. Kama kuna dabi tufanye kazi. Tukifungwa tunafungwa uwanjani. Mbona mechi ya tarehe 19 tujalaumu? Tumefungwa kwenye ngao ya jamii tulilaumu. Kwa nini tulaumu hii? Huwezi kutumia utoto kama ule unabwaga timu unafungwa unakimbia. Unaenda kujibia nyumbani sina kosa. Alafu wewe unaleta chumvi ununui. Wewe unanunua sukari Simba wewe. Tusidanganyane Mangungu. Nakujua vizuri, nilikutana kwenye kampeni na wewe Mlandizi, unanijua vizuri. Naomba nisikie kuanzia kesho. Bwana wewe nimekusimamisha wanachama. Alafu utajua sasa kama mimi Mnandi Junior ama nani. Jaribu kufanya hivyo. Mimi yangu ni hayo tu. Wana Simba kaeni makini. Habari si jezi hatununui si nini. Tia jezi tutanunua, lakini kwa sababu wale Simba sio yao. Wale kwa vyovyote wataondoka Simba. Hawezi kufanya seti tununue jezi tuanze uwanjani kwa sababu ya Mangungu na watu wake. Wale wote wanasafika wanaondoka pale. Iwe mvua iwe jua. Tuacheni timu. Mimi nimemaliza.
Summary tumalize. Summary tumalize.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bana, mimi niko upande na mambo kama manne matano. Watu tulifungwa mara tano mfululizo, mwenyekiti wetu kakaa kimya. Tufungwa goli tano, haijawahi kutokea mwaka 68 kufungwa goli tano. Mimi nikamuuliza Isa Masudi, mjumbe wa bodi, rafiki yangu, umefungwa goli tano. Hizi goli tano za kwenu, uongozi wa bodi mpaka wajumbe wote mpaka mwenyekiti wa taifa, jitafakarini. Akanijibu, usio hoya hoya, wewe kwenye vikao unakuja, kwenye vikao unakuja. Mimi nikamwambia ni ngumu. Jitafakarini nyie, uongozi wenu hauko sawa. Uongozi wenu kwanza mwenyekiti wa taifa na mwenyekiti wa bodi mkopo Triageni. Triageni, Mwenyezi Mungu si mbaya, Mo karudi mwenyekiti chake kama mwekezaji. Sasa hivi tunarudia tena, unapeka pia wanachama. Ndio mechi dabi tukaingia kibububu. Sababu mechi yake sio quality dabi. Inaamua nje ya uwanja. Mpira wa Tanzania sio quality nje ya uwanja. Sisi ilikuwa mabovu mpaka kocha kasema mimi nimefunga goli 2 bila nje ya uwanja. Maandalizi mabovu. Maanake uongozi haukuwa makini. Mwenyekiti wa bodi wote wote na wajumbe wote abia itafakari, akiwa mwenyekiti wa taifa. Ukimya huu wanachama wanachoka kwenye timu yao, waiwe kama madarakani basi. Achia basi timu sio ya kwako. Mbona Mkobe kajiuzuru? Kacha Simba ikiwa vikombe vitatu. Mechi ya mwisho mfunga goli moja bila. Okwi. Haikutana na watu pale taifa, mwenyekiti wote wanaitwa. Kila mtu anasema yake, oh, huu goli tatu goli nne. Hapana, mtu akasema mtu mmoja mwenyekiti Nkwabi, hii mechi na goli moja tu. Akimi ni ala pale hoteli pale. Kweli Yanga kafa goli moja bila. Akaona mambo yaendi ndani ya Simba, akajiuzuru. Akaachia ngazi. Akili wewe kwa nini mbona unataka kuachia ngazi? Jiuzuru. Sio timu ya kwako, sio shangazi yako. Wewe achia tu kwa usalama ili upate sifa. Lakini abiyo itafakari sasa. Msimu unaanza. Kilio hicho cha wanachama. Mungu anasikia maneno yetu haya. Lakini ipo siku moja atajiuzuru yule. Lazima atajiuzuru. Sasa wewe unasema mbona halipi mishahara? Tangia 2017 mpaka sasa hivi timu kashikia nani? Ndio Salah, ndio JSM au Jeruti. Jeruti sio mwekezaji. Yeye anadhamini jezi tu kama una nani Vunja Bei, Sunderland, oh, ampiga debe Jeruti mwekezaji wa Simba. Mo ataenda mahakamani, atasema anadai Simba bilioni 150.
Bilioni 150 watamlipa Jeruta nayo au Salah. Waache maneno, kuaisha maneno viongozi wa matawi. Na lingine mimi nataka viongozi wa matawi, uchaguzi ufanyike wa matawi na wilaya na mkoa. Wengi sana wanateuliwa, hajapigiwa kura wale. Don King ni mwenyekiti wa taifa, Don King na Mzee Bane sasa hivi walikuwa pembeni, na katibu wa Temeke Hussein Simba walikuwa pembeni, kisa mambo yao wenyewe. Sasa tunakwenda wapi? Wafu unang'ania madaraka, unang'ania madaraka, unakutana TCC unapata hela hela. Mpaka lini? Akieleza toka ponda pili kuharibu brand ya Mo. Lakini nishamaliza.
Tunaazimia mawili tunaondoka. Azimio letu la kwanza. Sogea tuazimie kwa pamoja. Jamani waandishi, tunaazimia sasa, wanachama kama mashabiki. Mandala njoo huko. Utulivu kidogo jamani, tufanye maazimio. Sisi wanachama wa Simba Sports Club tunaazimia yafuatayo. La kwanza, kama hakutaitishwa mkutano wa dharura wanachama ndani ya siku 7, tunatoa siku 7 kutoka sasa. Kama hautaitishwa mkutano wa dharura ndani ya siku 7, tutaitisha maandamano ya amani nchi nzima. Nimesemaje? Maadhimio ya mkutano huu, kama viongozi walioko madarakani hawatoitisha mkutano wa dharura au kujiuzuru wote wakaondoka na genge lao lote madarakani wakaachia madaraka, kama hawatafanya hivyo ndani ya siku 7 kuanzia sasa, tutaitisha maandamano ya amani nchi nzima.
Au kujiuzuru.
Wenye viti na matawi na makatibu wa matawi nchi nzima, mtuunge mkono, mtuunge mkono, tuanzishe maandamano ya amani matawi yote kupitia makatibu wa matawi yote na wenye viti wa matawi ya Simba yote nchi nzima. Tumkatae, tuwakatae uongozi ulioko madarakani, tuitishe maandamano mpaka pale watakapotoka madarakani. La kwanza. La pili, kama hawatishi mkutano wa dharura au hawatoki madarakani ndani ya siku 7, wana Simba wote tuta organize, hakuna kwenda kwenye mechi za Simba mpaka watoke madarakani. Tutaambia wanachama na mashabiki, tunakwenda uwanjani kufanyaje? Tunakwenda uwanjani na wakati tunajua ubingwa hatuchukui. Kwa nini hatuchukui? Viongozi wako madarakani hawataki tuchukue ubingwa. Hakuna haja ya kwenda uwanjani. Tutaambia mashabiki na wanachama, kama hawa hawataki kujiuzuru viongozi hawa, Mangungu na watu wake, tusishiriki chochote kinachohusiana na Simba kuanzia sasa mpaka watoke madarakani, kwa sababu tukiinua hata jezi, unavaa jezi hauwezi kuwa bingwa, na Yanga atatufunga na atatuita viora kama kawaida. Haya ndio maazimio yetu sisi ya mkutano huu. Tutaongea na wanachama wote wa Simba, mashabiki, tuachane na wachawa, tuachane na watu wajiite influencer. Simba sio influencer wa Simba. Simba sio mali ya influencers. Simba ni wanachama wote. Hawa influencer ambao wapo kwa ajili ya maslahi yao, achana nao. Nimemsikia kakaangu GB, nasikitika sana, sijawahi kumshambulia kokote kule, ila nimesikia nawaambia watu kwenye chombo cha habari kwamba mimi na Agi Simba tumefungiwa wanachama na mwenyekiti Mangungu, ndio maana tunawashawishi na wao wagome ili na wao wafungiwe wanachama. Kwa hiyo wana Simba watupuuze. Nimwambie GB, kwanza GB sio mwanachama wa klabu ya Simba, hajawahi kushiriki mkutano wa uchaguzi. Mimi nimeshiriki chaguzi zote za mikutano, nimeshiriki kwa kadi hii ya wanachama. Yeye hana haki yote ile ya kuingia mkutano mkuu wa wanachama, kwa sababu sio mwanachama wa klabu ya Simba, ni shabiki wa kawaida. Wanachama wa Simba ndio wakati wa kuamka sasa. Tuwapuuze hawa influencer vibaraka. Tunajua wanalipwa hela, wanapewa mamilioni ya hela ili watetee uongozi na kutetea maovu ambayo yanaendelea na klabu. Huku tunaendelea kuumia na timu yetu inafungwa na Yanga kama Aviora tunavyoitwa bonge la dada. Yaani leo sisi ni Aviora bonge la dada. Kweli Dr. Mo na ndevu zangu hizi. Inawezekana wapi? Kwa hiyo haya ndio maazimio ambayo tunayo. Na kama mwenyekiti Mangungu anafikiri huu ni utani, kama ambavyo amezoea ni utani. Mimi amenitumia message hapa, nimeonesha. Kaniambia, kanitumia message ya kunitishia kunifungia. Kanitumia message mwenyekiti Mangungu nayo hapa. Kanipigia simu sijapokea, katuma message. Anataka kunifungia tena. Nimemwambia safari hii niko tayari anifungie huo wanachama, anifungie huo Hicho anachotaka kufungia na kadi ya Linyangani, lakini sitokaa kukaa kimya kutetea viongozi vibaraka wa Yanga walioko madarakani. Siwezi kukaa kutetea viongozi wa Yanga walioko madarakani Simba. Simba na viongozi kibao wana maslahi na Yanga Afrika. Wako pale tunajua. Tunamwambia mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, tunakuheshimu, tunakupenda, tunakuhitaji uwe ndani ya klabu ya Simba, uendelee kutusupport, tuondolee kibaraka Trageni. Trageni miongoni mwa watu ambao kuna kamati imeundwa usajili, Trageni amewekwa. Imeundwa juzi, Trageni amewekwa, imeundwa leo, Trageni amewekwa. Hatuwezi kufanikiwa kumfunga Yanga au kuchukua ubingwa kama Trageni ataendelea kuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Simba. Huyu mchezaji mnamuona Pacome Zouzoua, Trageni alimkataa ofisini kwake kama nabisa aje, mimi ushahidi nao. Alimkataa ofisini kwake Pacome Zouzoua.
Na Lydia Ucho.
Alimkataa Khalid Aucho, alimkataa Stephane Aziz.
Na yao yao kwasi.
Alimkataa Max Ngeni mpia. Trageni huyu huyu mnamuona nyinyi.
Mdasiri haya. Mpaka Mdasiri.
Anatuletea wachezaji mafungu mafungu.
Mpaka Mdasiri.
Mchezaji wa milioni 400 anakuambia wa milioni 50 anakuambia milioni 500. Trageni huyu na watu wake. Max Nzengeli Mpia thamani yake ilikuwa ni dola 25,000 kutia saini Yanga, kutia saini Simba. Max Nzengeli Mpia dola 25,000 with 50 evidence mimi ninayo. Nimeongea wakati Max anatua Simba, anatua Tanzania. Klabu ya kwanza kwenda klabu ya Simba, kama hamjui, mimi najua. Trageni kaambiwa toa dola 25,000 tena Mama Mundele akamwambia jamani, hii dola 25,000 unalipa kwa mafungu. Unatoa dola 15,000 mara ya kwanza, mara pili dola 10,000. Hiki chuma hiki kimetoka Manyema, chukua. Trageni bila haya akakataa. Mimi na mchezaji wangu bwana. Mimi na mchezaji wangu bwana. Leo Max chuma kile pale unakiona kinateleza kama kambale. Trageni alimkataa Pacome.
Anakwenda kuchukua cha juu ya.
Pacome tunamtia kwenye gari, mimi na bosi wangu.
Mdasiri haya
Tunakwenda kwa Trageni.
Mdasiri.
Kufika pale, huyu Pacome huyu bwana kawaida, mimi na mchezaji wangu bwana. Mamundele akamwambia dola 50,000 huyu Pacome, tena kuuzia huyu Pacome dola 50,000 unalipa mara mbili. Dola 25,000 unamalizia dola 25,000. Trageni alikataa. Alisema na mtu wangu. Leo Pacome ndio huyo star anaamua matokeo. Hatukusaa kama kijiji tunaitwa Viola, mwambia dada. Trageni huyu leo unamrudishaje kule kamati ya usajili? Leo unamrudishaje kamati ya usajili Trageni? Hatufai. Hatufai kabisa, atoke. Waje watu wapya. Haya tunaongea na Simba ni ushahidi tunao 100%. Kwa hiyo haya ndio maazimio yetu. Tunashukuru waandishi wa habari kwa kutusapoti, mmekuja kwa wingi. Mwenyezi Mungu na Mo Dewji, labda niwaambie kitu fulani. Mo Dewji ameshatafutiwa kuna mwenyekiti wa Simba na watu wake na genge lake wameshatafuta mwekezaji mwingine upande wa pili, wataka kumnyang'anya Mo Dewji timu wampe yule. Hatukubali. Wanachama tusimame na Mohamed Dewji. Tuna uchungu na Mohamed Dewji. Mohamed Dewji, hebu kuwa na uchungu na hela zako basi.
Salaa ilipa
Huu Trageni kila siku kuna bodi ya kujaza tafuta nini? Aondoke. Aondoke Trageni.
Mo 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 mo
Aondoke. Hatufai sisi. Lete watu wapya wana new vision, waiokoe Simba, sio hawa.
Samahani, unajua waandishi, Haji Manara alihojiwa na yeye hana uhusiano kivile mzuri na Mo, lakini kwenye mahojiano yake majuzi Haji Manara kakiri kwamba Mo anatoa hela
mo.
Zinakwenda wapi?
lakini zinapigwa.
Wapigaji ni wengi.
Sasa unataka uthibitisho zaidi ya nini hiyo?
Kwa hiyo
Alafu Try Again, Mo asimkumbatie Try Again. Try Again ni kundi la Friends of Simba. Friends of Simba ni kundi ambalo lilikuwa linaiumiza Simba. Sawa sawa. Kwa nini ukitaka kuangalia tangu Kabula ametoka jela na vice versa, Simba imeanza kufanya vibaya. Tangu ametoka jela tu Simba imeanza kufanya vibaya. Kwa hiyo yuko na kundi lake lile la kuiangamiza Simba.
tunawashukuru. Kwa hiyo tunawashukuru waandishi wa habari. Asanteni kwa kuja.
Swali moja tu.
Uliza.
Umetangaza kuhusiana na maandamano. Taratibu za maandamano mtazifuata au mtafanya nini?
Tutazifuata za kisheria na tushazichukua tayari. Ni maandamano ya amani ambayo hatumpigi mtu, hatuumizi mali ya mtu. Tunaandamana kwa ajili ya kuambia viongozi hatuwataki. Hatuwataki kuwasikia kwa sababu hawana cha kutuofa. Yaani hawana chochote cha kutuambia. Watatuambia nini kwa sababu yuko miaka 4? Kwa hiyo tutafuata taratibu za kisheria, za kipolisi, maandamano yatafanyika. Kama hatutoka madarakani. Ila tukiamka asubuhi kesho tukasikia ameondoka, maandamano hamna.
Kuna kitu ambacho kinatakiwa lazima mkifuate. Lazima Simba ndio waruhusu nyie mfanye maandamano na kwenda vikao.
Waturuhusu vipi babu kwenye nchi huru kama hii? Hicho kitu hakipo. Nchi hii Kupitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna ibara inazungumzia masuala ya uhuru wa kuandamana, unaelewa? Tutafuata njia tunavyojua sisi, tutapata kibali. Nchi ya kwetu kaka hii. Unaelewa? Nchi ya amani kabisa hii. Huyo Mangungu anatoka na nini? Mangungu hamiliki majeshi, hamiliki polisi, hamiliki majeshi chochote. Tunamwogopea nini?
Lakini kwa maelezo yote ambayo mmezungumza hapa, ni kama mnalaumu kufungwa na Yanga. Msingefungwa na Yanga msingefika hapa.
Wewe ulichelewa kufika press conference ya waandishi habari. Wengine watu washafika, washajua content ambayo tunazungumzia sisi hapa. Sio agenda, sio kufungwa na Yanga. Agenda ni kufanya vibaya miaka mingi hatuna ubingwa. Klabu namba 5 barani Afrika kwa bora.